Maarufu na bingwa Olimpiki mara tatu Faith Kipyegon amepokea tuzo kutoka kwa bodi ya utalii ya Kenya KTB. Kipyegon ambaye anashikilia rekodi ya dunia kwa mbio za mita 1500 atafurahia likizo pamoja na familia yake katika maeneo ya pwani ya Kenya pamoja na hifadhi ya kitaifa ya Amboseli. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Alan na mengi zaidi.
Bingwa Olimpiki wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon alipokezwa likizo ya kipekee na bodi ya utalii ya Kenya, likizo ambayo itamsafirisha Kipyegon kuelekea katika maeneo ya pwani ikiwemo ufukwe wa Diani na hifadhi ya taifa ya Amboseli.
Now that I'm on off season, it's time to enjoy with my family, and there was no other place to enjoy than to be in my country, Kenya. Just going to Amboseli, going to the beach in Mombasa, and just enjoying the magic of Kenya.
Kama nahodha wa timu ya Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya Paris, Kipyegon alichangia pakubwa katika kuiweka Kenya juu barani Afrika. Aidha, alipigiwa kura kuwa mwanariadha bora wa mwaka 2023 katika tuzo za riadha zilizofanyika Monaco.
But for you guys to come in and chip in and sponsor my trip to where I am going to Amboseli and Diani, I'm so, so grateful. My family will enjoy. My daughter here is so, so happy.
Bingwa huyu mwenye umri wa miaka 30 anashikilia rekodi ya dunia ya mita 1500 ambayo aliweka mapema mwaka huu katika mashindano ya Diamond League mjini Paris, ushindi ambao unamweka kwenye orodha ya wanariadha bora wa mwaka huu katika riadha za wanawake. Bodi ya utalii ya Kenya imekuwa ikiwatunukia wanariadha bora nchini wakiwemo mmiliki wa rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala na nguli wa mbio za marathon Eliud Kipchoge.
There is no better way to appreciate you being our tourism ambassador than to allow you to experience what this country has to offer.
Wanariadha wengine walioifanya Kenya kujivunia katika uwanja wa kimataifa ni bingwa wa mita 800 wa Olimpiki ya Paris Emmanuel Wanyonyi, mshindi wa medali mbili za dhahabu Beatrice Chebet na mshindi wa medali ya fedha katika long jump kwenye mashindano ya walio na ulemavu ya Paris Samson Ojuka. Nzuki Alan, TV47 Michezo.
Na mtazamaji, muda umeturuhusu.